Namshukuru sana baba kwa hii madhabahu yake, kwa sababu ni kipindi kirefu sana nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza. Tangu nilipoingia sekondari tu nilikuwa naanguka mapepo.
Tangu ulipoingia sekondari ulikuwa unaanguka mapepo.
Ndio.
Ila kabla hapo ulikuwa uanguki kabisa.
Hapana.
Ulijikuta tu yameanza.
Ndio. Asa kipindi nilivyokuja huku Dodoma nikaisikia hii madhabahu redioni, ndo nikaja hapa. Kabla ya kuja hapa kuna kipindi nilikuwa na kabla sija asubuhi ile nikiwa nimeamka nilikuwa natapika vitu kama damu imechanganyika na vitu vyeusi vyeusi.
Kila asubuhi?
Sio kila siku, lakini Ndio, yani kwa wiki naweza nikatapika hata mara tatu.
ila mara kwa mara.
Lakini tangu Jumapili iliyopita kwenye maombi sikusikia tena ile hali, wiki yote imepita sijasikia tena.
Jamani, singempa Yesu makofi. Ulikuwa unatapika vitu vya ajabu ajabu.
Ndio. Na pia nilikuwa nasikia vitu vinatembea mwilini mpaka kichwani. Kuna wakati kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Yaani wakati mwingine nilikuwa hata sioni. Lakini tangu maombi ya wiki iliyopita Jumapili sijasikia tena hiyo hali.
Jamani, singempa Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda wangu, nimeteseka miaka 3. Shetani akanipa UTI.
UTI.
Na ukimwi. Uliletwa na mume wangu. Alipoona amenipachika akakimbia na amekufa. Lakini mimi ni mzima, nikaendelea kuhangaika. Lakini sasa nilipokuja huku madonda yakaanza kutoka. Madonda kama umeumwa na ile jundu ile mdogo, si anafanya hivi hayana usaha. Yakaya natoka, nikasema ni nini? Nikaenda hospitali, jamani nipimeni. Nimekaa na mume aliniletea ukimwi, akasema bibi, kama mume au ukimwi umetoka kwa sababu hauwezi kukaa we umeokoka. Lakini nikaendelea kuja huku, madonda yamekwisha na ukimwi umekwisha.
Namshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu ambayo amenitendea. Siku ya Jumatano niliamka tu nikajikuta nimevimba mwili mzima, yani hata macho kuona siwezi. Nikafika mahali hapa, baba ukaniombea na ukaniambia kwamba nikifika nyumbani nichukue kitambaa niwekee mafuta upako na nijipake mafuta upako usoni nilale. Asubuhi nilipoamka nikajikuta yani hakuna cha uvimbe, hakuna kitu chochote.
Yesu makofi mazuri, haleluya.
Pia asubuhi yake nimepata hela kirahisi, nikanunua matofali ili niweze kuendelea na ujenzi.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda wangu. Mimi nilikuja hapa siku tuliomezaga keki.
Keki ile hapo.
Alinileta mama Bora.
Ndio. Na nimesema mama Bora apigiwe simu. Ndio.
Ndio aliyenionyesha hapo.
Ndio.
Tangu nilipofika hapa kwa kweli maendeleo yangu sio mabaya.
Mazuri sana.
Mazuri, nashukuru Mungu.
Tuambie vile unaendelea. Zamani ulikuwa huwezi kutembea kabisa na sasa hivi hebu sema.
Yaani sasa hizi natembea hata uani naenda mwenyewe peke yangu.
Patia Yesu makofi. Tunaendelea kwa utaratibu, lakini sasa hivi hadi uani anaenda mwenyewe. Si ungebongezea Yesu makofi? Na mimi nilimwambia tuende taratibu.
Yes.
Sasa hivi
Natembea kabisa. Mpaka watu wanashangaa pale, jamaa mbona anatembea hivi?
Ndio.
Unaona? Nikikaa pale kidogo wakiona nimenyanyuka pale wanasema Ndunguru mbona anatembea pale?
Walikuwa waamini kama unatembea.
Waamini.
Lakini unawaambiaje watu ambao hawana imani ya kutembea tena? Maana wewe umeshaanza kutembea tayari.
Nawaambia twendeni kwa Tesha.
Amen. Bwana Yesu.